You're the lamp unto my feet. You're the light unto my path. You are Jesus, the owner of my life.
Ona subiriaga mpaka tuimbe tuchoke ndio jazo. Ah. Mkristo halisi hata kama nyimbo haipo atajazwa tu, kwa sababu Roho Mtakatifu iko ndani yake. Haleluya! Kwa hiyo nikutamkie kwamba kuanzia leo malango yote iliyofungwa mbele yako imefunguka. Haleluya! Giza yote iliyofunika maisha yako imeondoka leo, kwa sababu Bwana amemulika juu ya maisha yako. Bwana amepambazuka juu yako. Haleluya! Waliyekuonea hawatakuonea tena. Bwana amewafanya maadui zako kuwa makapi mbele yako na kuwa majivu chini ya nyayo za miguu yako. Wewe unapotembea wewe utatembea kwenye ardhi, utatembea juu ya migongo ya maadui zako. Ndio maana hakuna adui yeyote atakayekutisha tena. Haleluya. Mungu alimwambia Joshua, kuanzia leo nitaanza kukutukuza na hakuna mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Haleluya! Na baraka hizo ziwe zako. Unapotoka hapa, Mungu aanze kukutukuza. Unapotoka hapa, uwe tishio mbele ya wachawi.
Hiyo 1:18. Nani anayesoma?
Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza na Wa 18.
Mstari wa 18. Ehe.
Neno la Mungu linasema, nanyi mfahamu kwamba
Yes. Nanyi mfahamu kwamba
mlikombolewa
mlikombolewa
si kwa vitu viharibikavyo.
Weka pause. Hebu weka pause. Kanisa tuseme, nanyi mfahamu ya kuwa.
Nanyi mfahamu ya kuwa.
Sema tena, nanyi mfahamu ya kuwa
Nanyi mfahamu ya kuwa
mlikombolewa.
Mlikombolewa.
Mlikombolewa. Hapo Biblia haisemi mtakombolewa. Mlikombolewa. Hii tunasema ni past tense. Ni wakati uliopita. Hatutafuti miujiza, bali tayari tushafanyiwa miujiza. Hatutafuti uponyaji, bali tayari tumeshaponywa.
Amen.
Biblia inasema, basi mfahamu ya kuwa mlikombolewa. It means that tayari Bwana alishafanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
The issue ni kufahamu. It means anaongea na watu ambao hawana ufahamu. Sasa anawafungua ufahamu sasa. Mfahamu ya kuwa mlishakombolewa.
Amen.
Unajua shetani ametufunga katika engo fulani ya kuona kwamba sisi tuna matatizo, lakini tayari kuna mtu alibeba matatizo yetu yote.
Amina.
Ya kuona kwamba sisi tuna magonjwa, lakini yuko ambaye alishachukua magonjwa yetu yote. Ya kuona kwamba sisi tumefungwa, lakini yuko ambaye alibeba vifungo vyetu vyote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtikise kwa jirani. Pata ufahamu sasa ya kwamba umeshakombolewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kitendo cha kupata ufahamu umeshakuwa huru. That's why Biblia inasema nanyi mtaifahamu kweli.
Amina.
Na hiyo kweli itaweka huru. The issue sio uhuru, the issue ni ufahamu. Ufahamu ya kujua ya kwamba nimekwisha kukombolewa. Haleluya. Sasa shetani anachofanya anatufunika ufahamu ya tuone tuna matatizo, kumbe tuna matatizo.
Amina.
Ya tuone kwamba tumefungwa, kumbe tayari tushafunguliwa.
Amen.
Kweli imagine yule dada ambaye alisema alikuwa anavuja damu tu, si ndio? On the spot tulimwambia usiku ule usiku ifanye ikae. Hakuwa na tatizo. Shetani anamdanganya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini alipopata ufahamu kwamba wewe una tatizo, tatizo liliisha. Naongea na mtu mmoja hapa. Naongea na mtu mmoja usiku wa leo. Naongea na mtu mmoja usiku wa leo. Basi mfahamu ya kuwa mlishakombolewa. Kwa jina lako fahamu ya kuwa ulishakombolewa. Mwambie jirani ya kuwa ulishabarikiwa. Mwambie tena fahamu ya kuwa ulishainuliwa. Mwambie tena fahamu ya kuwa ulishaponywa. Hatutafuti uponyaji, tunatangaza uponyaji tuliopata. Hatutafuti baraka, tunatangaza baraka tulizokushabarikiwa. Hatutafuti miujiza, tunatangaza miujiza ambayo imekwisha kutokea.
You're the lamp unto my feet. You're the light unto my path. You are Jesus, the owner of my